Mkoa wetu umepata pigo fulani la mkurugenzi wetu mmoja kutumbuliwa, lakini tunaamini katika weledi mkubwa wa Mheshimiwa Rais, tunaamini katika weledi mkubwa wa ndugu yetu Waziri Mheshimiwa Jafo kwamba kitendo chochote kinachofanywa kinafanywa kwa maslahi ya umma. Sijashangaa kwa sababu huo ndio weledi wa wakubwa zetu wanapobainisha madhaifu na mapungufu yenye athari kwa wananchi wetu. Tulikwisha sema, tukasema tena. Kwa hiyo kilichokuja kufanyika ni mwendelezo wa tunayosema, ni mwendelezo wa tunayoshauri, ni mwendelezo wa kuzuia impact kwa wananchi wetu. Kwa hiyo na sisi tumedhamiria kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa hayuko sawa sawa katika kufanya kazi zenye tija kwa wananchi wetu, ni dakika mbili lazima aondoke. Na hili naendelea tena kulisisitiza sana kwamba tutatumia wigo wetu mpana wa kuelimisha, wa kuonya na wa kupeleka direction yetu mbele. Kama mtu hatatuelewa, basi ni dakika mbili atakwenda alikotoka. Na hili tumesema lazima tuwe wakali, kwa sababu haiwezekani sisi tuendelee kuvurugana afu wananchi wetu wanaumia. Haiwezekani kila mwaka tunajibu mahoja hayo hayo, alafu kuna watu wa manunuzi, sijui risiti haipo, sijui kuna kitu hiki, sijui nani hayupo. Maanake ni miongoni mwa wakuu wa idara wasiotufaa. Lakini zaidi ya yote, kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi mkubwa wa halmashauri ni kupendana. Unapokuta mkurugenzi hawaamini wakuu wake wa idara, ujue kabisa kwamba mmoja wenu lazima aondoke, aachishwe kazi, alafu afunguliwe mashtaka ya kwenda jela, kwa sababu mkuu wa idara ndio working tools, ndio sijui nini ya mkurugenzi, na mkurugenzi alitambue hilo. Waheshimiwa madiwani, sidhani kama mnazama sana kwenye utaalamu, sidhani, sikusudii. Nyie nadhani mnabaki kuwa washauri wa mambo yote ya jumla na ya msingi katika halmashauri yetu. Lakini unapotaka tunahitaji bwana mifugo. Kwenye ardhi na mipango miji tunahitaji wataalamu. Maendeleo ya jamii tunahitaji wataalamu. Fedha tunahitaji wataalamu. Sio mambo ya porojo kwenye fedha. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mheshimiwa madiwani wamesigana na wakurugenzi, wakuu wa idara wanasigana, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba tatizo liko mahali fulani. Kwa pia waheshimiwa madiwani, mimi ni wasii pia kwa kikao hiki kwamba halmashauri yenu kama nilivyosema bado ni changa sana. Kwa kuna baadhi ya vitu mtakuwa mnavisamehe tu. Hamtakuwa mko sawa na halmashauri kama ya Temeke, Ilala, Ubungo, si wapi, Mbeya Jiji, hamtakuwa nao sawa. Nyie kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima mjinyime kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Leo hii mtu atakayekuja baada ya miaka 10 baada ya Rais Magufuli kuondoka, ataona mavituo ya afya hapa yamejengwa, hajui kwamba kuna watu wa kupandishiwa mishahara kwa muda gani, hajui kwamba kuna watu walijidhiki kwa muda gani, hajui kwamba kuna watu walikaa mtaani kwa sababu serikali haina fedha za kuweza kuajiri kwa wakati fulani, hajui kwamba watu walimwaga machozi yao, walimwaga jasho zao ili taifa liweze kufika hivi lilipofikia leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Madiwani, kikao hiki cha leo ni cha kujadili zaidi majibu ya hoja na utekelezaji wa mapendekezo ya CAG kwa mwaka wa fedha 2017-2018 kama nilivyosema, na hoja za miaka nyuma ili kuona mapungufu yaliyoainishwa wakati huo, lakini na namna ya kuyashughulikia ili pia tuondokane kabisa kuwa na hoja ambazo zinaweza kupelekea sisi kupata hati chafu na hati isiyoridhisha kwa upande. Hati isiyoridhisha, moja ya chanzo chake huwa inawezekana ikawa ni ukosefu wa vithibitisho kadhaa ambavyo wenzetu wamehoji kuonyesha, mahusiano mabovu yaliyopo inawezekana kati ya madiwani, mkurugenzi, wakuu wa idara, kutofanya kazi kwa malengo kwa wakuu wetu wa idara na watumishi wengine. Mwisho wa siku tunashindwa kufikia yale malengo yaliyofikiwa. Mkurugenzi anazungumza lugha hii, wakuu wa idara wanazungumza lugha hii, madiwani wanazungumza lugha hii, wananchi wanazungumza lugha hii. Kwa mwisho wa siku tunajikuta halmashauri iko dimbwi, imetumbukia kwenye dimbwi kwa upana wake. Kwa hiyo ushirikiano wa halmashauri zetu na viongozi uliopo ndio nyenzo kubwa ya kuweza kuisukuma halmashauri hii kuelekea mahali pazuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa madiwani na wanawake, halmashauri ili iweze kwenda mbele lazima ijenge uwezo wa kujitegemea. Lakini sisi katika mkoa wetu wa Mbeya, halmashauri zetu zina uwezo wa kujitegemea kwa miaka hii iliyopita kwa asilimia 6, asilimia 6.9 mpaka asilimia 18.09.
Huo ni zile takwimu za jumla za halmashauri zetu kuwa na uwezo wa kujitegemea, na kwa mantiki hiyo zaidi ya asilimia 80 halmashauri zetu zinategemea ruzuku kutoka serikali. Sasa halmashauri hii ya kwenu ya Rungwe hii kwa mwaka wa fedha huu ambao umepita kidogo 2017 2018 ilijitegemea kwa asilimia 6.98. Maana yake ni kwamba asilimia 90 karibu na tatu inategemea serikali. Kwa hata kama mkikusanya haya, tuseme sasa kwamba kila mmoja atumia alichokusanya, maana yake Rungwe kuna bilioni 3 point something za kuzitumia. Je, mtaweza kulipa mishahara? Mtaweza kutengeneza barabara? Mtaweza kutengeneza miundombinu ya maji? Mtaweza kulipa posho? Mtaweza kuandaa makabrasha na mastationery? Mtaweza kulipa kodi? Mtaweza kufanya vitu gani? Hamtaweza. Ndio maana bado, na ndio maana tunasema kuna mahusiano makubwa kati ya kinachoitwa central government na kinachoitwa local government. Na hapo ndipo tunapokuwa na mahusiano makubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wenyewe uwezo huo wa kujitegemea sasa inatakiwa upande zaidi, ili halmashauri yetu itegemee asilimia kidogo kutoka kwenye serikali. Tukifanya namna hiyo itakuwa inapendeza sana.
Kwa niaba ya madiwani wa wilaya ya Rungwe, tunaomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa yale yote ambayo alipokuja kwenye ziara mkoa wa Mbeya. Tunamshukuru sana wananchi wa wilaya ya Rungwe kupitia baraza hili.